Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati ya habari hapa ambayo ina trend kweli kweli. Naona Juma Lokole bwana kaweza kuiposti. Kaweza kuiposti hii inamuhusu Queen Darleen pamoja na ISIHAKA.
Sawa.
Anasema za ndani kabisa zinazoendelea.
Sawa.
Hili penzi vipi?
Si lipo si halipo. Mambo ni mengi. Mimi hata sijui kama lipo au halipo. Mambo ni moto, mambo ni burudani. Sisi tuendelea tu kuenjoy maisha kama kawaida. Ni hatari sana, usiombe kutwa na bwana Pepsi.
Alafu Queen Darleen alikuwa anasikiliza huu wimbo.
Alafu ana enjoy man.
Alafu alienjoy mpaka mashoga zake anamwambia hebu acha.
Mwambieni, mwambie.
Mungu akanipa msitiri,
Alizani amenikomoa.
Mungu amenipa mstiri.
kalijaza dindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere,
Hatari sana.
Huyo mstiri huyo.
wakudadia.
Ametupa garasa.
Kwa manake.
Ametupa sijui nini akaramba garasa.
Kwa manake asivi Queen Darleen nataka kutuambia, ila mimi nahisi washaga achana. Hivi kweli karibia, unajua karibia mwaka mzima eh?
Wako pamoja.
Hivi unajua toka mwaka jana toka tetesi zimeanza mpaka sasa hivi hatujawahi kuona wakiwa pamoja.
Wacha tumsikilize Juma Lokole. Anasema yeye ana za ndani kabisa. Lakini tulimwona Sabra. Sabra ndo bado yuko na mume wake.
Nani Sabra? Ya yeye bado lakini pia mume wake alikuwa amekaa sana Kenya muda mrefu sana, miezi kabisa mingi. Akawa amerudi nini Sabra.
Na Sabra pia akasema mume wangu njoo, tumekumisi, tushajua
Tupo watatu.
huko Kenya pia kuna mwenzetu, lakini njoo tumekumisi sana.
Sawa. Mambo ni moto sana. Raha ya kuwa na wake wawili ndio hivyo, matashtiti wakukumbuke, wakuone thamani yako ni wa muhimu katika familia nini, wakutake yani. Ndio inakuwa ni poa sana. Queen Darleen anasema kwamba mwambieni, mwambie.
Queen Darleen bwana. Yeah, imepostiwa hii hapa video, hebu tuiangalie hapo.
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenipa msitiri, aloniposa nikapoa, kanimwagia mwemwere mwemwere, pole kudadia ngedere usiku wa saa 6 kutwa kujikomesha.
So kama hivyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kumekucha za ndani kabisa, tukutane Jumatatu.
Okay. Kwenye mashamsham.
Huyu hapa akaja akasema sasa hasa nyimbo inahusiana nini na wakina ISIHAKA? Maana tumesha sahau kabisa, angalau alivyokuwa na Queen Darleen tulikuwa tunamtambua uwepo wake, lakini kwa sasa hivi ISIHAKA tushamsahau.
Okay. Kwa maana ni ISIHAKA sio atambuliki. Of course watu wamfuatilii kabisa tena. Yaani ISIHAKA sema ni kwamba yule mwanamke aitumia akili sana. Yaani ISIHAKA na Sabra walitumia akili sana. Mapema sana baada ya kupata umaarufu Sabra akawa anatangaza biashara zake, biashara. Asio kashasimama tu na vijola. Asiwi ni mtu wa vijola na anajulikana. Sabra vijola. Kweli kabisa. Mjini akili, mjini shule.
Sasa kwamba Juma Lokole, chunga sana maisha yako. Unaweza ukaona kama unawarusha watu roho, kumbe unajizalilisha mwenyewe.
Okay. Ukiaje za tena yani.
Sijui. Sasa kwamba anasema kwamba kama mimi ex wangu akiweka huo alafu sijajibu kesho akakupigia kasimu kuomba msamaha na kujiaibisha, mbaya zaidi usijibiwe, inaumaga sana. Kumbe huyu anamwambia kwamba yani Queen Darleen anaweza kuona kama anawarusha watu roho, kumbe anajizalilisha mwenyewe.
Anajizalisha mwenyewe. Halafu mwanaume anakausha tu kama vile hajakuona yani ulichokifanya. Kwa hiyo anahisi kama vile hapa anaona namrusha lo.
Ndio maana hapa akisema kwamba kama ex wangu anaweka huo wimbo hata status na nini kwa kujua anarusha roho, alafu kesho anapiga kasimu anaambia mke wangu nisamee.
Ananikomoa. Anaomba msamaha. Hatari sana. Kwa mwanaume naye anatumia nani? Ni mwanamke wa David, kwa mwanamke wake ndio anaweka status.
Sasa kwamba huyu kuachwa naye sawa tu, maana alikuwa hana vigezo vya kuwa mke.
Mabrichi kichwani ya nini? Alafu anaonekana mjeuri sana huyo.
Alikuwa na heshima sana kwa mume wake. Mume wangu niongee.
Yangu niongee.
Eti mume wangu nijibu.
Lakini unaweza kukuta haya ni ya nje.
Ndani anamvimbia.
Kafika ndani anawaka.
Mimi nimewapush minister, lakini Queen Darleen alikuwa na heshima, alikuwa anaonekana mtu mstaarabu, ana heshima zake nini kwa mume wake, aweza kumfanyia vitu kama vile. Kwa hiyo mambo yalibadilika tu hapo, huwezi jua ni nini. Kuna kushindana pia, lakini pia kuna sehemu nilipita nikakuta kwamba kuna mtu anatoka na huyu mdada, lakini sasa ziwaga sio official, sio sipendi kuzileta leta. Analeta anatoka na huyu mdada, na inasemekana kuna rafiki yake ndo alimfanyia mchongo. Kuna marafiki zake huwa anashindana nao, wapo kama wadada wawili hivi, kuna bonge bonge hivi nini na mwembamba mwembamba hivi. Wale marafiki zake ndo walimfanyia mchongo mitikasi za hatari sana. Mambo ni mengi sana, ndio maana si vile anaimba mwambieni mwambieni, kwa sababu inaonekana ameshapata bwana, wapo ndani ya ndinga wanaenda kula bata. Mambo ya weekend ya unajua
Huyu hapa anasema kwamba mimi napenda haya mambo. Anasema tupumzike mwaka huu. Kwa sababu kwamba kaa Darleen mkorofi na timu yake, ila nakupenda kwa akili zako zote ni mimi.
akili za Queen Darleen zinafanana kila kitu.
Yaani yeye kabisa anajipata.
Ni mle mle.
Ni mle mle. Anasema nauliza tu huyu bwana Isihaka aliendaga wapi?
Yupo na mishe zake.
Sema mumfuatilie.
Sema mfuatilie. Toka familia imesema kwamba sio Nyange family. Manake na yeye pia akasema sasa hapa tukionekana kule tutakuwa tunachekwa tu, bora tu kila mtu apambane na hali yake.
Ile kweli bwana jamaa alikuwa anaendaga ule anacheza magame na nini?
Ya wanacheza ma PS manini, lakini toka mambo yamekuwa sio Nyange, sio family, sio nini.
Nyange family.
Ubaguzi ukaanza pale, watu wakaanza kujitoa mdogo mdogo. Kuna watu wakasema sasa mwanangu sitaenda pale kama nani? Tukifika pale sisi
Watu wakasema mara mambo ya Nyange family.
sasa afu mara kuna zinakuwa zinaandikwa mara uko umejaa. Sasa kama umejaa afu sisi tunajipeleka nini? Kwa inabidi sometimes tuchill, tuvunge tu kama hatuhusiki kwa ile familia.
Yaani maana yake ni sawa na mume wake Zuchu. Maana yake asifu Queen Darleen kama Zuchu. Mume wake Zuchu sasa aonekane kila siku anaendaga kwa Diamond.
Unaenda kwa Mondi nini, sasa inakuwa sio poa. Alafu unakuja kama nani?
Bora mume wake Esma.
Unakuja kama nani yani?
Unakuja kama nani?
Bora Ismail Yesu wenyewe ukoo ule ule, familia kama familia. Kwa lazima Isihaka.
Ile sisi wanafiki.
Hamna, si unaongea tu ambao vitu vya kweli yani. Hapo hata hamna unafiki. Sasa Isihaka kwenda pale kwa kina Diamond unaenda kufuata nini yani?
Isihaka akisikia itamuingia hii.
Unaenda pale unafuata nini? Unashinda shinda pale unaenda shame, shame. Niaje shame?
Swali jepesi, wewe unamwonaga pale mume wake Zuchu.
Zuchu mbona aje? Wewe kila siku unakuja kuja hapa hivi. Shame. Wewe niaje shame? Ningako kali. Ya nini yote hayo kujaibisha. Kwa bora tukatulia.
Okay, sasa kama unapenda kucheka, okay. Sasa kwamba ninavyojua, ninavyopenda haya mambo mimi, hiyo siku Jumatatu mapema bando langu naliandaa kihalali.
Nasubiri juma la kueleza ndani.
Zatari kabisa.
Queen Darleen ana mshikaji wake sasa hivi.
Wanakula bata mjini.
Hatari sana.
Wana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.